Leo tunakwenda kuongelea vitu kiundani zaidi, yaani vyeo 9 vya malaika huko mbinguni. Na kuomba usubscribe na kulike video hii ili usipitwe na simulizi nyingine za Biblia ambazo zinaendelea kuja. Msimuliaji ni Eric Michael. Karibu HGM Online. Malaika wa cheo cha juu sana, yaani cheo cha kwanza, anaitwa Seraphim. Seraphim ameumbwa na mabawa 6 na mabawa hayo hutumia kama ifuatavyo. Mabawa mawili hutumika kuruka. Mabawa mawili hutumia kufunika uso wake, maana ni hatari kumtazama Mungu. Mabawa mawili hufunika miguu yake, maana miguu huonesha ishara ya uchafu. Na malaika hao huimba mtakatifu, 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 Mungu uumbaye mbingu na nchi. Huimba hivyo usiku na mchana bila hata ya kupumzika. Malaika wa cheo cha pili hawa wanaitwa makerubi. Wana sura 4 na mabawa 4: sura ya mwanadamu, sura ya simba, sura ya eagle na sura ya ndama. Mabawa yao huwa yana nguvu sana, na ndiyo malaika walioamriwa na Mungu kulinda bustani ya Eden baada ya Adam na Eva kumuasi Mungu kwa kula tunda la mema na mabaya. Malaika wa cheo cha tatu wanaitwa thrones. Hawa wana umbo kama la mduara na wamezungukwa na macho sehemu zote. Na malaika hao ndio hutambulika kama wazee 24. Malaika wa cheo cha nne hawa wanaitwa dominions. Ni malaika wenye nguvu na wanaosimamia malaika wengine wa vyeo vya chini, na ni wazuri, wana nywele nyeupe, na malaika hawa wana mabawa mawili. Tukiendelea na malaika wa cheo cha tano, malaika wa cheo cha tano wanaitwa Virtus. Hawa ni malaika wenye nguvu sana na ni wakubwa kiumbo. Kazi yao ni kusimamia jua na pepo zote nne za dunia kuwa zipo katika hali ya usawa. Malaika wa cheo cha sita huitwa nguvu na mamlaka. Malaika hawa hutunza kumbukumbu za kihistoria na ni wanyenyekevu kwa Mungu na wako tayari kwa ajili ya vita. Na shetani alikuwa katika kundi hili la malaika kabla ya kumuasi Mungu. Malaika wa cheo cha saba ni watawala. Malaika hawa hutunza kumbukumbu mbalimbali kuhusu mambo yanaendelea duniani na kushirikiana na malaika wa nguvu na utawala na kuwapatia watu utashi na ujuzi kuhusu sayansi na teknolojia. Na hawa malaika ni walinzi wa dunia. Hawa malaika wa cheo cha nane wanaitwa archangels. Ni malaika wenye nguvu. Katika kundi hili malaika mkuu anaitwa Mikael na Gabriel anahusishwa katika kundi hili la malaika. Malaika Mikael ndiyo aliyempiga na kumtupa duniani Lucifer, na wako tayari kwa ajili ya vita, na ndiyo aliyeilinda Israeli. Malaika wa cheo cha tisa na cha mwisho wanaitwa angels. Hawa ni malaika wa kawaida, wabeba maono kwa wanadamu. Watu wengi wameona malaika hawa. Je, wewe umeshawahi kuwaona? Swali hilo na kuachia wewe. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na video hizi. Tukutane katika video inayofuata. Msimuliaji wako alikuwa ni Eric Michael. Asante.